Hizo. Kwa hiyo niwatake kwamba kabla vitabu hivi au kabla bajeti hii hatujasonga nayo mbele kutoka kwenye ngazi ya mkoa kwenda kwenye ngazi za kitaifa, kila mkurugenzi pamoja na CMT nzima, hakikisheni bajeti hizo zimejibu matatizo ya wananchi na sio vinginevyo. Na kwa kuwa kila halmashauri ina mazingira yake, ina kero zake, ina changamoto zake kutokana na mazingira, idadi ya watu, miundombinu iliyopo na mambo mengine, hatuwezi kuwa na njia inayofanana kwa halmashauri zote. Lakini kikubwa ni kwamba kila halmashauri itathmini upya, ipitie upya bajeti yake na kuhakikisha bajeti hiyo imelenga kutatua matatizo ya wananchi, na hasa bajeti inayotokana na makusanyo ya mapato ya ndani. Na sisi pale mkoani tutapitia na kuona, tukibaini kwamba kuna halmashauri ambayo bajeti yake hailengi kutatua kero na matatizo ya wananchi, bajeti hiyo hatutaipokea kwa ajili ya kupeleka ngazi za wizara. Lakini swala lingine, namna ya ukusanyaji wa mapato, kuzuia pia upotevu wa mapato ya serikali, yakiwemo mapato yanayotokana na serikali kuu wa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutasema mikakati yote, lakini tukitoka hapo nje, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutasema maisha yanaendelea. Lazima tuonyeshe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hakupoteza muda kutoka mkoani kuja kwetu huku. Amekuja kuhakikisha kwamba commitment yetu tunaisimamia. Kila mmoja apende nafasi yake, apende kazi yake, apende nafasi ambayo upo. Commitment itapatikana, na ikipatikana huduma kwa wananchi tutazipeleka kwa spidi kubwa. Na malalamiko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyosema katika ufunguzi wako, hata viongozi wakubwa wakija, malalamiko yatakuwa sio yale makubwa ambayo tunafikiri. Mengi tutakuwa tumeyadhibiti. Kwa hiyo lazima kila mtu akiamua kufanya commitment ya kufanya ziara vijijini, na niwe wazi tu, wakuu wa idara siwaonaje mkifanya ziara? Sioni kabisa. Hata kama ni maendeleo ya jamii anaenda kuhamasisha vyoo, hayupo. Atamsubiri mkuu wa wilaya siku amepanga ziara, atamsubiri siku mbunge afanya ziara, atamsubiri si nani anakuja, that's all. Kwa lazima tuonyeshe commitment. Commitment katika budget tunayokwenda, kwamba kwenye eneo langu budget yangu iko hivi, nimepanga kutembelea vijiji kadhaa kota ya kwanza, nimepanga kutembelea vijiji hivi kota ya pili. Kwa muda mfupi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa vijiji vyetu ambavyo vichache tunavyo, vijiji 49, vichache sana. Tunakuwa yaani tuna uwezo wa kuvimaliza vyote, lakini tukisubiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aje, tukasubiri na ofisi yetu na kamati ya usalama, ndio pale saa nyingine wengine wanasema tunaingiliwa. Kwa tuhakikishe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkakati wa tatu ambao nimeusema ni utayari na commitment, kama wanavyofanya watu wengine, kwamba watu wanaamua kufundisha darasani, walimu wanafundisha vizuri, na ndio sababu ufaulu upo. Wasingekuwa waonyesha commitment, hakuna kitu. Daktari unakwenda hospitali anakutibu vizuri, ni commitment. Kwa hiyo sisi tufanye kazi kama wenzetu hawa ambao nimesema kwamba ni mifano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kuwa na changamoto ambazo tulizichangia sisi wenyewe za kutufanya angalau turudi nyuma katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tuna mikakati thabiti na tunaamini kabisa bajeti hii ambayo tunakwenda kuifunga mwezi Juni 30 tuna uhakika tutafikia malengo. Lakini hata rasimu hii ambayo tunaipendekeza kuileta kwenye vikao vyenu, vikao vinavyofuata, tunaamini kwa mikakati tuliyojiwekea tutakwenda kufikia malengo.
Lakini sisi katika halmashauri yetu ya Mpimbwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna timu kazi. Nafikiri mkurugenzi ameeleza, lakini nina timu kazi ambayo ni ya kamati ya fedha, uongozi na mipango. Sisi tupo tayari kuendelea kusimamia majukumu yetu kama halmashauri. Lakini mheshimiwa, tuelezee tu kwa kifupi, kuna jambo ambalo kwa kweli wameelezea wenzetu, kuna jambo la manunuzi. Hili swala la manunuzi, mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, linachelewesha sana miradi. Mnapokuwa mmejipanga kwamba sasa tunasimamia hivi, tunaenda kutekeleza hivi, lakini mnapoenda sasa kwamba sasa tunaanza miradi, wanasema tuko hatua ya manunuzi, linashughulikiwa na manunuzi, unakuta mnachukua miezi mitatu, miezi minne, lakini maelekezo yanapotoka juu unakuta kwamba mmechelewa kukamilisha miradi. Lakini ukija pale kwenye nini utaratibu, unakuta hatua ya manunuzi. Niombe tu mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, jambo hili liangaliwe kwa mapana na liweze kutolewa maelekezo, kwa sababu tunachelewesha miradi mingi inakwama kwa sababu hatua za manunuzi.